Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Fatuma Ahmadi. Mimi tarehe 24 siku ya Jumatatu nilipewa talaka na mume wangu siku ya asubuhi saa 12.
Ndiyo. Ule alikuandikia talaka Jumanne asubuhi saa 12. Asubuhi saa 12.
Saa 12 asubuhi hata mswaki sijapiga.
Aha.
Akanipa talaka.
Ndiyo.
Nikamuuliza hiki nini, akaniambia hii talaka yako. Nikamwambia talaka yangu?
Kirahisi tu.
Nililia kweli, nilidondoka hadi pressure. Nikamuuliza sababu nini?
Ah.
Akaniambia mimi nishakaa na wewe miaka 3 sina mtoto.
Aha.
Nimehangaika sana mahospitali wapi wapi, imeshindikana. Kwa maana mimi nimeamua tu kila mtu aone maisha yake. Kwa kweli, kutoka kweli mtumishi nilipokea, nikasema sawa. Akaniambia nakupa siku 3 ili ujiandae. Nikasema sawa, akaondoka zake kazini. Mimi nikafuta machozi yangu, nikamfuata dada Jeni ambayo anasali mahali hapa na talaka yangu mkononi.
Ah. Na talaka mkononi.
Mkononi. Nikamwambia, nikaenda dada Jeni hajaamka. Ananiuliza Fatuma vipi? Nikasema dada Jeni wewe amka tu. Akaamka kwa kweli dada wa watu, tukakaa kwenye kiti. Nikamuelezea, akaniambia talaka kweli, akasoma. Akaniambia haya mwenzangu makubwa. Kisa akasema bwana kachoka, mimi sina mtoto, kanihangaikia kiasi cha kutosha. Akasema sawa, futa machozi, muamini Mungu, sawa. Leo ni Jumatatu kwa Mwamposa, lakini twende tu, nauli unayo. Nikamwambia Dajeni hata kukulipia nitakulipia, twende tu, kwa sababu mimi nishasali makanisa mengi, mafanikio siyaoni. Akasema twende tu, muamini Mungu, sawa. Kweli tukaja mpaka mahali hapa.
Jumanne, Jumatatu.
Jumatatu ilikuwa.
Ah.
Tukanunua, akaniambia nunua karatasi pale, nikanunua peni nilikuja nayo, nikanunua, tukafika hapa. Baada ya kufika hapa alivyotangaza maombi 12, nikamwambia Dajeni mimi hata nguvu ya kuandika sina, naomba tu, sina hata nguvu mtumishi.
Hata nguvu ya kuandika una.
Nikasema sawa. Dajeni kweli akaniandika, akaniambia kanunue mafuta na maji. Kweli mimi nikaenda kununua mafuta na maji. Akasema sawa, tukaandika alivyoruhusu kuandika, nikaandika maombi 12, kaniambia sawa, mafuta yale akiombea chukua kidogo paka kwenye karatasi, omba unayoyataka. Nikamwambia Dajeni mimi siwezi. Akaniambia jikaze tu, Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe mahali hapa atakuona. Ni kweli nikaandika, nikaomba, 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 sawa. Nikakaa kimya basi. Tulivyoandika, ulivyoombea, ilivyoombewa tukamaliza, ilivyoisha ibada tukasubiria tena wakatangaza ile ya nani maombi 15. Akaniambia Fatuma tusiondoke.
Maombi matatu.
Maombi matatu. Akaniambia tusiondoke, bora tuchelewe, lakini hapa lazima kieleweke.
Ah.
Nikasema sawa Dajeni. Kweli tukafika hapa tukaandika maombi 13. Tukasali ulivyomaliza maombi matatu.
Maombi? Ah.
Ulivyotoa mafuta kupakapaka yale mafuta walivyokuwa wanagawa, tukapakapaka. Akaniambia paka kwenye hiyo karatasi na paka kwenye hiyo nani yako ile nani niliyopewa talaka.
Talaka.
Nikasema sawa. Kweli nikamfuatisha Dajeni, nikapaka nikapaka nikaomba. Cha kushangaza kwa mtumishi, namaliza kuomba naweka ile kwenye begi, simu yangu inaita. Inaita, ikasema niko kwenye mambo ya ibada, siwezi kupokea simu, sheria nazijua japokuwa Muislamu. Nikatoka, tukaondoka zangu mbele kule, tumetoka hapa mbele kule, nienda kuangalia pale kituoni. Ananiandikia, oh, mke wangu uko wapi? Mbona mimi nimerudi nyumbani toka asubuhi? Nikamwambiaje, wewe unaniambia mimi mkeo wakati umeshanipa talaka?
Ah. Ukamwambia
Nikamwambia utaniambiaje mkeo mimi wakati ushanipa talaka? Uliniambia sijafua uniulizi, sijapika uniulizi, wala nikiondoka hutoniuliza. Leo unasemaje mimi mke wako? Akakata, akaandika message sana za msamaha, nikamuonyesha Dajeni. Dajeni akasema, Mungu wangu Yesu muongoze huyu mtoto. Nikasema sawa, nikakaa mimi, tukaondoka. Tulivyofika pale, cha kwanza anadai ile talaka.
anadai yeye sasa.
Ananiambia ile talaka iko wapi niliyokuandikia?
Subiri. Haleluya.
Akanambia niliyokuandikia.
Anasema niliyokuandikia iko wapi?
Nikasema ile ni mali yangu umenipa.
Akasema hamna, mimi naomba nichane chane hapa hapa, hata kwa ndugu zako usipeleke. Mimi nakupenda mke wangu, ila naongea tu kwa sababu sina mtoto, wewe una mtoto. Naongea tu kwa hasira kwa sababu nimehangaika na mimi kiasi cha kutosha. Nikasema hapana. Akasema kweli, mpaka akapiga magoti. Nisamee mke wangu, naomba tu.
Akapiga magoti.
Nisamee mke wangu, najua nimekukwaza. Nisamee sana, naomba mimi nisamee. Nikasema sawa, sio mimi, tubu kwa Mungu. Kama mimi sina mtoto, hilo sio mimi, ni Mungu. Kasema sawa, nikakaa mimi. Usiku tumelala, natoka chooni, anasema twende mke wangu nikupeleka hadi chooni. Nikasema haijawahi kutokea hata siku moja.
Haleluya. Pokea upako wa kibali.
Receive anointing of boldness.
Subiri, subiri, subiri. Anasema akupeleke mpaka chooni.
Nikasema tumekaa miaka 3 yote haijawahi kutokea haya.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Nikasema Mungu wa Mwamposa na mimi nisaidie. Nikasema sawa. Asubuhi
Njoo, njoo hapa, njoo hapa. Utukufu Yesu,
Ewe Bwana.
utukufu. Yaani unataka kwenda chooni sasa nakupeleka.
akaniambia nakupenda, yote yanaisha. Nikamwambia sawa, hiki nini? Nikamwambia haya mafuta mimi nilienda kumlilia Yesu ngomeni na maji. Akaniambia basi kabla sijaoga nitilie hayo mafuta na maji na mimi nikaoge.
Ah. Haleluya.
Yeah.
Akasema nitie mafuta nikaoge.
Nichanganyie. Mimi nikamchanganyia, akaenda kuoga.
Aha.
Akasema basi na sisi Yesu tupe mtoto. Nikasema Mungu atakubariki.
Talaka iko wapi sasa?
Talaka amechana yeye mwenyewe, akaniambia mimi nitapeleka kwa ndugu zangu.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Inua mikono juu, sema asante Yesu kwa kuniponya.
Lift up your hand and say, thank you, Jesus, for healing me.
Na mimi naamini nimeponywa.
I too believe that I'm healed.
Kwa jina.
In the name.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus. Good claps.